DJ, urudie tena kidogo. Of course nitasikia kiukweli. Mimi wimbo sijawahi uelewa kusema kweli. Nasikia tu na sijui mtunzi wa huu wimbo aliutungia wapi. Kusema ukweli, huu mlio wa huwezi kupata mazingira tu ya ovyo ovyo. Kuna mahali pake. Wahenga waamini mtegemea cha ndugu amenunua gari. Alafu wahenga wanaomba lift. Yeah. Of course, wajua katika lugha ya Kiingereza wengi wao kuijua tunapitia changamoto. Mission tokea kipindi cha form 1 vile speak English nyingi. Niko darasani migojo imenibana. Inabidi niongee kwa Kiingereza nimuombe ruhusa madam niende chooni. Kiukweli lugha ya Kiingereza ilikuwa haipandi. Nilipoona mikono imenizidi, nikasema please madam, give me your toilet. Makofi. Yeah. Wiki iliyopita nimetoka Dar, makofi tena. Unajua mimi nilienda Dar kufuatilia jambo moja. Kwa hao watu ambao wanaomba misaada barabarani, mara nyingi huwaga tunawaita omba omba, si ndio? Omba omba wa Dar na huko omba omba wa kwetu Mbeya ni tofauti kabisa. Omba omba wa huku kwetu Mbeya nimekuja kugundua wana kitu fulani hivi, anakuvutia utoe msaada. Anakuchapia tangazo, afu anakuchapia na nyimbo yake ya dini. Watu wa Mungu, mimi sioni macho. Mimi sioni macho, naomba msaada. Anakuchapia na nyimbo ya dini. Hili limeniuma sana. Unasema yes. Ametingwa yule. Lazima ujicheche. Lakini kule Dar.